Dabi ni mchezo mmoja wa ajabu sana kuliko mchezo mwingine yote.
E bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kipili Extra? Leo kama kawaida kuelekea mchezo wa tarehe 1 wakati ya Simba na Yanga, joto la dabi hii inaitwa Kipili Sport, Kipili Extra. Tuko mtaani, niko na mchambuzi mmoja hivi nisha kufanya naye uchambuzi, lakini leo nimemuita tena kwa ajili ya kuweza kuchambua mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga. Kaa karibu na mimi, hebu twende tumtizame mchambuzi. E bwana, mambo vipi?
Mambo poa, kwema?
Kidogo nijua tunatumia maiki moja, kumbe tunazo maiki mbili kwa sasa.
Sawa, haina shida ndugu yangu.
Unaweza ukajitambulisha kwa sababu ni mara nyingine tena tuko na wewe tena katika kimeza hiki kinaitwa kimeza cha sport.
Mimi naitwa George Damson, ni mwanamichezo.
Yeah. Asante sana kwa kuweza kufika tena katika Kipili Sport kuweza kupiga story kuelekea mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga, hasa ukizungumzia katika historia, katika mechi nne mfululizo ambazo zimepita, tumeona Simba ikiwa inagaragazwa kwa ushindi mnono sana. Je, kuelekea mchezo wa kesho unaona kitu gani ambacho Simba imejipanga kuweza kufuta huu bonde ambao umeutengeneza kila siku kuwa inaangukia pua katika inapocheza na Simba na Yanga?
Unajua kuzungumza kuhusu masuala ya dabi, inawezekana kama Yanga alikuwa anamgaragaza Simba katika siku mbili tatu au mechi nne tano zijazo, lakini mechi ya Jumapili ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 3 inaweza kuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu dabi hainaga itabiriki, lakini mtu wote anayechanga karata yake vizuri basi anaweza kawini dabi.
Lakini ndugu mchambuzi, unavyosema kadri mtu anavyochanga, inataka kuniambia kwamba Simba imekuwa ikichanga karata zake vibaya ndani ya mara tano mfululizo.
Inaweza nikasema ndio au nikasema hapana, kwa sababu unapoingia kwenye mfumo wa mtu husika lazima basi ukosee na uadhibiwe, na mpira ni mchezo wa makosa katika michezo mingine yote. Hasa kama Simba alifanya makosa katika michezo mitatu minne mitano ambayo iliyopita, lazima na huu mchezo akifanya makosa naye basi kaumia, sio chini ya goli mbili goli tatu.
Kwa hiyo katika mechi mbili hizi za Simba kuelekea dabi, mechi ya kwanza alishinda, mechi ya pili ameweza kudraw pamoja na Dodoma Jiji. Unaona nini hapa katikati? Unaona kuna Simba kuna mabadiliko au bado itaendelea katika namna yake ya kufungwa kile inapokutana na Yanga?
Kati tukisema tuchukulie Dodoma Jiji, Dodoma Jiji ni timu ambayo ilikuwa imemkamia Simba sana na timu ambayo ilicheza kwa adabu sana kuhusu Simba, lakini Dodoma Jiji katika mfumo wanaotumia ni mfumo wa total football tunaita, Ambao total football ni mfumo ambao unachezwa kwa vyovyote, yani Dodoma Jiji walikuwa tayari kuchafua chochote kinachokuwa mbele ya Simba, lakini Simba walikosa wale professional player ambao wana uwezo wa kusababisha kufungua ile ngome ya Dodoma Jiji kwa ajili ya kupata matokeo. Ikiwezekana, kwa sababu Dodoma Jiji ni timu ndogo ambayo inaweza kakamia timu kubwa, hauwezi jua katika dabi, kwa sababu dabi ni mchezo wa kiprofessional, ni mchezo wa wazi, zinatumika mbinu, uwezo wa wachezaji, chemistry ya timu, mchezaji mmoja mmoja ana uwezo wa kuamua dabi. Sasa huwezi kuniambia Dodoma Jiji na Yanga au Dodoma Jiji na Simba ni vitu viwili tofauti.
Hapana, nilijaribu kuambia hivyo, nilijaribu kukumbusha hivyo kwa sababu mpira unaenda katika historia, unaenda katika performance husika, kwamba performance ya jana inaweza kukupa kujiamini kwa mechi inayofuata. Katika mechi zilizopita, na kurudisha nyuma, ndugu mwandishi, ndugu mchambuzi, ni kwamba Simba katika mechi zake zote za Simba na Yanga kwa za hivi karibuni, mechi nne karibia kabisa zote imepoteza. Ni wapi ambako ilikuwa inafeli mpaka inaweza kufungwa? Na hapa ni kitu gani ambacho unakiona kwamba Simba kimebadilika, labda kinaweza kukawapa matokeo ikaondokana ile hadha ya kufungwa tena?
Unapocheza dabi lazima utafute watu wazoefu ambao washazoeana kwa muda mrefu. Kwa mfano tukichukua kikosi cha Yanga, kikosi cha Yanga tukimtoa Depu, tukija tukimtoa Damaro, tukija tukimtoa Buba, umeona hao ni wachezaji ambao ni wageni katika dabi, lakini wachezaji wote waliobakia wa Yanga wana uwezo wa kucheza dabi. Sasa ukija kuangalia Simba ni wachezaji wachache sana ambao washacheza dabi ya Yanga. Ukimchukua golikipa ni mgeni. Ukimchukua nani unamuita Adebayo Tule ule beki Tule naye ni mgeni katika dabi. Ukimchukua huyu beki mwingine aliyotoka South Africa naye ni mgeni katika dabi, ila amecheza dabi moja. Ukija kumchukua nani huyu nani useme Aula, ukija umchukue kuna huyu mchezaji anaitwa Ageni, kuna mchezaji ameingia tena huyu jezi namba 10, wote ni wageni katika dabi. Sasa unacheza vipi? Je, ile chemistry ya timu bado ipo kwenye Simba? Bado. Ni vitu viwili sana. Kuja kushinda dabi labda tumpe asilimia 40 kuja kushinda dabi Simba, lakini ni game ngumu katika mchezo.
Kwa hiyo unaiona Simba ikiwa inapoteza?
Inaweza kupoteza, itapoteza kwa sababu kulingana na uwezo lazima itapoteza game hiyo.
Kwa hiyo katika karata yako wewe kama mchambuzi unaona Simba ikiwa inapoteza, na kama inapoteza inapoteza katika vigezo vya kwamba inakuwa na kikosi ambacho kimekuwa ni ingiza toa ingiza toa ndio kitakachowafanya Washinde kupata ushindi kwa mara nyingine tena ambao ni ushindi ambao wanauota kila itwapo leo wanapokutana na Simba, wanapokutana na Yanga.
Lazima kwa sababu ukiangalia ngao ya jamii, kocha aliyecheza na Yanga katika ile ngao ya jamii si kocha alikopo sasa hivi. Wachezaji waliocheza na Yanga katika ngao ya jamii si wachezaji waliopo sasa hivi. Kocha ni mpa, akija na mfumo wake. Wachezaji ni wapya, wakija wana vitu vyao. Kuja kutengeneza ile chemistry ya timu, watu wajuane, wafanyaji bana. Kwa sababu mimi ni George, wewe ni Kipili. Bwana, mimi na Kipili tunafahamiana. Kipili madhaifu yake yako hapa, nikamkabia sehemu fulani. Kipili nikipiga pasi sehemu fulani anaweza kufikia. Kipili nikimfanyia kitu fulani anaweza kufanya kitu fulani. Sasa Simba hicho kitu bado sana. Yaani tunahitaji miezi mitatu, miezi minne Simba kutengeneza kuwa timu tena kuja kushindana na Yanga.
Lakini msemaji wao wanajinasibu kwamba hivi vitu wamevizoea na watacheza mpira ambao wamerelax kabisa na wanaamini kwamba watapata ushindi.
Kazi ya msemaji ni kuongea kile anachotaka yeye, anachojisikia kutoka moyoni mwake. Lakini pale hatuangalii maneno aliyoongea msemaji. Pale tunaangalia mbinu za mwalimu, uwezo wa wachezaji tofauti tofauti, akili ya mchezaji akiwa uwanjani, moyo wa mchezaji anavyojituma. Hawezi kuniambia eti kwa sababu Ahmed Ally amesema bwana Simba anaweza kukabili, unaweza kusema tunakabili afu timu yako kama mbovu. Yeah, yale maneno aliongea, alisemaga ile game ya anakula 5-1, alisema tunawafunga Yanga lakini akafa 5-1. Alikuja tena akasema tunapindua meza akafa 2-0. Akaja tena tunapindua meza akafa 1-0. Umeona hicho ni maneno tu, ni msemaji anaweza kuongea chochote, lakini kifootball bado Simba kumfunga Yanga.
Kwa hiyo tuseme ni wewe hapo umeletwa kama kocha mpya wa Simba na matarajio na malengo yao kama ya timu wanakuambia tunahitaji ushindi wa dabi. Je, wewe kama ungekuwa ni kocha kwa wakati huo, kitu gani ambacho ungefanya kwa muda huu mchache ili walau uweze kupata ushindi? Wewe ungekuwa ni kocha unakabidhiwa Simba na uongozi wa Simba unakuambia sisi tunachokihitaji ni ushindi wa dabi dhidi ya Yanga. Wewe ungefanya nini? Ungepewa ukocha wakati huo na muda huu uliobaki?
Cha kwanza kabla ya yote, Simba anapoingia uwanjani, cha kwanza mimi ningekuwa ni kocha, cha kwanza ni kumpa respect Yanga, kumpa heshima Yanga. Cha pili, mimi ningekuwa timu ya pili kukabiliana na Yanga, nisitaki kupishana na Yanga. Kama nina uwezo wa kucheza counter attack sawa, kama sina uwezo basi, kama siwezi kufunga basi na mimi nisifungwe. Ningefanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo ungeenda ukiwa unaitafuta draw ikiwa ni kipaumbele chako cha kwanza, alafu ushindi utatokea
baadaye. Baadaye.